Kama kofia tu imemtoa jasho na kuilia, nataka kofia yangu, nataka kofia yangu, navalia nguo nyingi. Kofia moja uvalie nguo nyingi, msanii kama wewe, kofia moja, yani unajitangaza mbele ya watu kwamba kofia moja uvalia nguo nyingi.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Wasanii walioendelea huwa wamekuwa na kawaida ya kuvua t-shirt ama kuvua shati ama kofia na kuwarushia mashabiki, wakabaki na vitu hivyo. Mashabiki wale wapenzi wa yule msanii, yule msanii huwa akawavulia t-shirt ama shati ama kofia na kuwarushia wale mashabiki, wakabaki na vitu kama hivyo kama kumbukumbu. Lakini mwenzetu Dynamo kofia imemtoa jasho. Kofia tu imemtoa jasho, tena mbele ya walinzi, walinzi ambao wanaomlinda. Ana ulinzi gani? Ikiwa mbele ya walinzi waliomzunguka wote kofia imevuliwa, ana ulinzi huyo? Eti niko na mabodyguard. Mabodyguard wavuliwa kofia mbele ya bodyguard. Tena kofia imeenda kutafutwa. Hamna chochote. Ndio maana nawaambia siku zote Dynamo hana kitu. Kama kofia tu imemtoa jasho na kuilia, nataka kofia yangu, nataka kofia yangu, navalia nguo nyingi. Kofia moja uvalie nguo nyingi, msanii kama wewe, kofia moja, yani unajitangaza mbele ya watu kwamba kofia moja uvalia nguo nyingi. Maskini we.
Huu mchongo ni mchongo wa yeye katika kublandi namna zake na mambo yake yanavyokwenda, lakini huu ni mchongo kwa, nimebahatika kuiona ile clip. Kwanza mimi huwa nakuangalia wewe mwenyewe. Ile clip wakati anadai ile kofia, muangalie yeye alivyoingia mle ndani ya gari. Mimi sitoki hapa. Hiyo kofia inavalia nguo nyingi. Ni kitu fulani kimekuja kuwekwa kwa sababu ya jambo fulani, tayari kwamba yeye mwenyewe ameona nitengeneze nini, lakini huu ni mchongo. Wewe huu ni mchongo, yani ni mchongo tu, kwa sababu mpaka anachukuliwa kofia, kofia wewe tushazoea bwana, kofia msanii anavua stage anatupa huko watu wavae. Cheni anavua stage anatupa huko watu wavae. Wewe ung'ang'anie sehemu yetu uchelewe mipango yako kwa sababu ya kofia. Sawa, ila mwenye IQ ndogo ya kufikiria mbali anaweza akaona kwamba ile kofia labda ina jambo labda la kifrimasoni, labda la kishirikina, sawa, kumbe haiko hivyo. Ila alichokitaka yeye mwenyewe inawezekana ndo nyinyi mufikirie vitu kama hivyo ili muendelee kutengeneza kitu upande wake, kwa sababu kadri wote utakavyomzungumzia kwa mema mabaya, yeye mwenzio bado yake anaenda ndo anazidi kupata nafasi kubwa. Kwa hiyo kivyovyote vile, yani star lazima ukubali kuzungumzwa kwa mazuri na mabaya. Kwa hiyo inawezekana ikawa kama hivi ametengeneza yeye mazingira hayo yawe hivyo, lakini ninachoamini mimi kwamba ameteleza, yani afikie sehemu tu ajitambue.
Okay.
Aamini anachokifanya, asitengeneze tengeneze vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Kitakachokuja kusemwa hapa, yeye atakuja kukwambia nimenunua labda Marekani dola 300. Sawa? Ndio kitakachokuja kutofautiana hapo, quality wake utakaonekana kwamba yeye amenunua wapi, amenunua kule. Lakini sasa hata kama ukasema kwamba imenunuliwa dola 100, dola 200, bado pesa makaratasi, hasara roho. Wewe huwezi kuianika roho yako sehemu ambayo ulichokivaa tu watu wamepola. Je, wakichukua na roho yako? Wewe unaweza ukaanika roho yako hivyo. Yaani mtu umeshakabwa. Wewe hujawahi kuona mtu anakabwa anasema jamani chukueni pikipiki hiyo niacheni msinifanye chochote kile. Hujawahi kuona hayo mambo? Hujawahi kuyaona? Sasa wewe mtu amechukua mpaka ulichokivaa. Unataka kuachia sasa uchukue na roho yako, hasara roho, babu, pesa makaratasi, hamna lolote, au mchongo, hamna kofia kwa yeye. Diamond akanambia eti kwamba amekaa kwa sababu ya kofia hii. Hapana.
Okay.
Hili jambo jingine tu alikuwa nalo na limeshaenda. Kwa hiyo aangalie tu riziki, asipambane sasa kuonekana anatafuta utajiri kwa kuposti, yani mwingi zaidi zaidi zaidi. Hiyo ni kufuru, yani unalazimisha kitu pale pale alipo. Apambane tu vizuri tu kwa amani na utulivu, kwa nyanja safi kabisa, yani anajua napita hapa, napita hapa taratibu. Sio kwa mipango mingine ambayo inakuwa inamshushia CV. Mwisho wa siku sasa atavua nguo, atatembea uchi, alafu atasema kuna mtu alinichojoa.
Diamond ameshuka kimuziki, kwamba jamaa kashuka kimuziki.
Kwa mashabiki ameshuka, ila ukienda kwenye uimbaji hajashuka, kwa sababu kinachotakiwa sauti itoke uimbe. Kwa hiyo kwa mashabiki wanaokupa wewe chati ndo ameshuka kwao, kwa sababu ukiwasikia wao wanasema ameshuka, kwa hiyo wao ndo ameshuka mashabiki hao. Lakini mziki Anao, akienda studio akivaa headphone atarekodi beat ikigongwa ataimba na sauti itatoka. Huo pia ni mziki.
Mzee wa kurekodi bar to bar.
Yes, na mziki pia utapatikana fresh, lakini kwa mashabiki anawafanyia kwa sababu wampokee wao kwa wameshuka. Kwa hiyo kila anachokifanya sasa hivi inabaki yeye tu ndo anapusha, anatumia nguvu kubwa ya jina lake. Ah, yule ni nguli ambaye hayuko namba moja wala namba mbili, sasa na binadamu ambaye alikuwa mtoto ameshazeeka.
Ah, ngoja kwanza Diamond fanye.
Yaani yule ni nguli ambaye hayuko namba moja wala namba tatu. Yaani ni sawa sawa na wewe ulivyokuwa kijana, ulivyokuwa mtoto kijana mpaka ukazeeka. Si, kwa hiyo yule ashakuwa ni nguli, sio wa kusema mimi nimpe tena namba, nikimpa namba moja ameshapita kwa ndani namba moja. Akaenda zake amepotea. Sawa, nikimpeleka sehemu nyingine nako huko ameshafika tayari. Kwa hiyo yule amebaki ni nguli, yani ni kama mshauri tu sasa, sio kufanya ule mziki kama kazi.
Eh?
Ni kama mshauri.
Sasa hivi.
Sasa hivi yani Mr. Kitolondo ni kama mshauri tu, tumtegemee watu kama sisi bwana, hebu tushauri tunapita wapi? Lakini sio kuonekana na sisi tunatafuta pa kupita afu anazidi kubana, anazidi kubana. Unabana nini babu mpaka hapo ulipofika? Yule sasa hivi ni kama mshauri, ameshakuwa nguli.
Kwa sasa hivi yani kama tuseme kama mtu ambaye kazeeka ni mshauri.
Asante, mshauri anashauri bwana ukipita hapa, pita hapa, pita hapa. Lakini sio watu wanapambana wanataka kupita, wewe bado unawabana hapo hapo unabana bana. Ah, haiko hivyo. Wewe shauri jambo zuri mtu aende. Kwa sababu umeshafika sehemu wewe ya yani umesha yule pale ndo yani pale unaponiambia tena huo mziki nakwambia asipokuwa makini ile kwa hatua the end.
Eh? Asifanyaje?
Asipokuwa makini kwa hatua the end.
The end.
Leo hii yuko hapa Diamond anatafuta show, anatengeneza mwenyewe show Nasibu. Mr. Kitolondo anatengeneza show, anaandaa yeye, msanii haandai show bro. Show inaandaliwa na mapromota. Wewe uko busy na mziki wako. Ina maana ile hatua inapofikia sasa ataandaa kwenye mabaa. Ndo riziki hiyo.
Kuna kuelekea.
Ndio maana nikasema riziki ipo. Ataandaa kwenye mabaa. Hata kama ana hela, atataka kushindana kutumia matumizi yake yale yale, hela igandi, ina drop. Na hela siku zote kinachotoka na kinachoingia inabidi uwe makini sana kubalance. Sijui unanielewa eh? Ndio maana mimi maisha yangu huwa nahesabu sana kinachotoka kuliko kinachoingia. Kwa hiyo yani katika mazingira ambayo anaishi nayo tu sasa hivi asipokuwa makini atakuwa anaelekea huko.
Okay.
Kwa hiyo atulie tu, yani alegeze, awatengenezee watu mazingira, awekeze kama anawekeza kwa watoto wake ambao anategemea kesho atakuwa sehemu ya msaada.
Ah, kwamba jamaa sasa hivi kafika the end.
Yaani pale ni the end, hakuna atakachokifanya pale sasa hivi cha kuonekana wewe unamtafuta Mr. Kitolondo dunia. Mwongo babu, hii Afrika tunaifahamu Afrika.
Okay.
Yaani tunaifahamu kindaki ndaki kwanza historia tu tunavyosoma maisha yetu tunayoishi tunaifahamu Afrika.
Kwa hiyo utaimba wewe lakini itafika muda basi.
Yaani hata upambane mwanamuziki wa Afrika, so nini nazungumzia tu Afrika, utapambana upambanavyo, kuna sehemu utafika hapo. Hapo watu wao wanakuendesha wewe ndo wanajua wewe hapa ndo mwisho wako, ufikie hapa hapa.
Destination.
Hapa tosha.
Kwa hiyo mwamba ndo kafika destination.
Hata upikite pale sasa hivi atapikita tu, mwisho wa siku atakuja atafungua saluni.
Kwa hiyo
Ah, sasa hivi ana bodaboda mbili, anachukua hesabu. Ah, sasa hivi ameongeza kitu fulani. Yaani atakuwa ni mtu wa kuongeza tu vijivimiradi kwa sababu ya pesa yake izunguke, sio mziki.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuandaa vitega uchumi.
Amini kwamba sasa hivi aandae tu vitega uchumi, awe mshauri wetu tu sasa. Mimi naenda kugonga hodi WCB Blaza, mimi na mwaka wa 16 huo. Afu umenikuta wewe kwenye game, afu wewe ushatoboa, umeyatengeneza, umepenya wapi? Ndugu wangu pita hapa pita. So unaanza kunibania tena, nataka nikakutane na Twanga la Twizi, nataka nikakutane na nani, umevuta waya, wewe anakuja ng'ombe tu ya ukamu. Maisha mengine yanakuwa sio. Wewe tengeneza mazingira tuishi kishikaji. Unajua wewe unamwekezea mtu kesho kesho kutwa, yule nilimpa njia yule akapita. Sio kwa maneno maneno kama haya. Sasa unaona sasa hivi wengine amewapa njia wanavyoenda duniani.
Okay.
Mpaka anatamani wangekuwa kwake.
Sawa. Okay.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.